Bunduki. Nyamazeni, nyamazeni. Kijana wa Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. Ni juzi nilikuwa nimesema hapa, msipojipanga mtapangwa. Leo mmepangwa, mmeona. Niliwaambia hapa juzi, msipojipanga kama vijana mtapangwa, na imeanza. Au maslay queen na magirlfriend ya watu wanakaa mahali wanafikiri kwamba sisi tutalamba matako zao, wangoje mama yao raundi. Huyo anaitwa Rachel apange maandamano akiitwa na baba atangulie. Sisi hapana dust ya watu atatutumia. Ameshikwa wapi? Mimi nimelala DCI Kiambu. The whole day nikishinda na kesi. Mwingine amekaa anafikiri baba akisema left, my friend, raundi utaleta mama yako akupigie kura. Hata anasema yeye ni Rachel. Panga, leta hata from US, leta wanarika kutoka Marekani. Lakini wakati wa kura, hii Nairobi moja yenye tuko, tukuchague women rep. My friend, utajua umbwa kumbe analala nje. Utajua my friend. Hii bunge letu ya Jacaranda imefika mahali wanatutumia kama duster. Wakati ya kugawa keki wanatusahau. Ingekuwa maandamano leo, ungeona simu ingepigwa saa 12 kwa Mos, apigiwe Nur, wanipigie. Hiyo ni maandamano. Hiyo wanataka maandamano. Lakini saa ya pesa hakuna siku. So tumewaona na tumewajua. Lakini ile kitu nataka kukuambia kwamba wewe fuatana na baba. Baba tutampea haki yake kama baba, lakini wewe, nyinyi, my friend, mtajua. Ndio maana kila siku Babu Owino anadhulumiwa ndani ya ODM. Hao wazee hawajaipenda vijana. Hawajaipenda. Na kuna mtu anaona yeye ni takatifu. Raila Odinga baba ni mtu wake. Mama yetu ni mama yake. Anapanga na my friend. Na ameshindwa hata kuchaguliwa yeye binafsi. Raundi kuleni tu. Hatuwezi. Mama mmoja, msichana mmoja tu hata hana mwili, mimi mnaona kumshinda. Sauti kama ya umbu. Alafu saa hii anataka kutuambia sijui kwamba oh, sijui analeta. Yaani hamwezi kutambua youth. Hamwezi kutambua Jacaranda headquarter. Mahali imefika sasa tumeona. Anything ikitakikana kwa mambo ya Azimio, asua mambo ya maandamano, si mambo ya maandamano. Unaona hao wanarika wote waliongea, wapange mbele na wafanye maandamano kwa niaba yenu. Na mahali imefika, mtu asilalamike ya kwamba tumeingia sijui kwa nani. We have our right kusema yale tunatusumbua na kusema saa ambayo tunataka kusema. Na ya pili, ukipewa 30 bob ya kununua githeri kwa kibanda, kula pole pole, usikuje kutusumbua. Wache kutusumbua.
Yes, speaking wacha.
Ukipewa 20 bob ya chapo moja, kula pole pole. Tafuta rika yako. Wacha kusumbua wanaume hapo kukuja wewe sijui unatuambia nini. Kila mtu akona right yake ya kusema kenye anafikiria na vile ana feel. Huwezi kuniambia kwamba tukaa kwa TV tuangalie ati leo Azimio alikuwa ameita mkutano wa wanarika. Na ukiangalia unaangalia gargarian yenye hata maana kwa Azimio. Ndio wanaweka tumbo zao pale mbele. Saa ya keki wao ndio wanatafuta kwa mtaa. Muzidi kutafuta hao. Mambo ya kuzuia Kalonzo Musyoka kuingia Ukambani. Nilisema jana nitarudia. Mbunge ya Kangundo leo amesema ya kwamba Kalonzo aache kuchezea Wakamba shere. Na ni ukweli. Na ni ukweli. Mkamba moja hapa hapo Kambani moja, damu haijamalizwa kujengwa. Project ya 2019 bado wanakuja ho, wanajua sheria. Hii mali inabomolewa. Kalonzo Musyoka kama ni lawyer, ile kesi ilikuwa imeamuliwa pale Machakos Town kwa court. Kalonzo ni lawyer, mbona yeye hakuenda kwa appeal? Alafu anakuja kuambia kwa media kwa PR na ameshiruta ameshampiga pesa zake ameweka kwa mfuko. Alafu anataka kubeba Raila Odinga sio rika yenu kutumia kama tools. Pambaneni na hali yenu. Kwa vinywa ndeti hapa juzi alikuwa anatusumbua anasema Raila Odinga anasumbua watu. Kwa nini alikuwa anatafuta Raila Odinga? Raila Odinga sio insurance ya watu wengine bwana. Tafuteni baba yenu pia mtumie, sio Raila Odinga. Na hii inasema kwa mambo ya uchaguzi ya 2027. Kalonzo atafute Kibaki ndiye alimsupport. 2007. Hatuku, my friend. Tunarudia.
Hey, hey.
Kama kuna mtu anakaa mahali Fikiri sisi kama jamii kutoka Nyanza tutampigia Kalonzo kura? Kalonzo anza kujipanga mapema. 2007 hadi BBC ilitangaza Raila Odinga kama president. Huyu Kalonzo alikuwa sijui wabunge sijui 14 sijui 15 wakabebana akaunga PNU. Wakatengeneza serikali. Sasa anataka ati sisi tubebe kama gunia, tumpigie mtu anajenga gereza. Haiwezekani ndugu yangu. Haiwezekani. Haiwezekani. Enda kwa kaburi ya Kibaki. Ambie Kibaki mtu akupigie kura. Sio sisi. Kwani sisi mnatutumia kama ngazi? Mnatutumia kama ngazi. 202 hapa 2022 hapa. Tumembembeleza Kalonzo kama msichana. Oh Kalonzo kuja. Oh Kalonzo dad. Oh Kalonzo hey. Baada ya kidogo. My friend, mimi kama wanarika ninawachanua mapema. Usifuate mtu ambaye anaitwa mzee. Kuna mtu mmoja tunaweza kumfuata hapa Kenya, mtu mmoja tu, baba tu. Hao wazee wengine kama sio baba, wote kila mtu akule kwa mama yake. Na 2027 hatuchagui wazee. Kwanza sana sana Azimio. Azimio kuna mchezo tunachezewa. Mtu amekula miaka 15 hakuna mabadiliko. Miaka ni 70. Ingia UDA. 450 kurudi chini. Sisi 50 hadi 77. Ndio unapata wanachaguliwa kama mbunge. Watu tulilaniwa. Na hii ni mambo ya Azimio, narudia tena. Nuru Okanga, Omos Wanawa, Songa Songa, Ras na wengineo wa hii bunge. La imefika wakati tu demand haki yetu kwa Azimio. Na lazima watatupea. Kwanza watupee pesa zetu, share yetu kwa Azimio. Pili, watu nominate, watoe ma girlfriend na ma boyfriend, watu wa nominate kina Okanga. Mwache kutubeba mama. Mwache. Babu Owino nakuambia hivi, anza kujipanga. Kila mtoto acheze kwa mlango yao, na kila mtu acheze kwa mlango ya mama yake, na kila mtu akule kwa mlango ya shosho yake. Mahali imefika Babu Owino nakuambia anza kujipanga mapema. Afadhali tuanguke 2027 na tukuje 2032 tukuwe rais. Mimi siwezi kufuata Kalonzo.
Thank you.
Hiyo nimesema siwezi. Nitafuata Maina Njenga na Babu Owino wakisimama. Kama kuna Maina Njenga waletea Ledama Olekina na Babu Owino. Kama kuna waleti Simba Arati na Ledama Olekina. Kama hakuna sipigi Kalonzo Musyoka kama president, atafute Kibaki kwa kaburi.